Ilikuwa good game. Kila ambaye amefika kushuhudia mchezo wa leo ameenjoy, na ilikuwa ni mechi ambayo ina ushindani mkubwa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho wa mchezo. Tumepoteza, naenda kujipanga kwa ajili ya michezo inayofuata.
Wapi nadhani Simba labda waliwazidi leo na mkahisi kama wamezidiwa?
No, walifahamu ugumu wa mechi na kweli sisi mechi zetu na Simba zinakuwaga ngumu sana kwa sababu Simba huwa wanatukamia.
Sio nyinyi mnawakamia wao.
Wanatukamia sana. Simeona walivyotukamia hapa, wanatukamia sana. Kwa hiyo wanafanya mechi zetu zinakuwa ngumu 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 ngumu. Lakini pia nadhani sasa hivi naona mjadala unachoendelea mtandaoni si afya sana kwenye mpira wa Tanzania kwamba kila mechi inapoisha fulani basi wanaotrend marefa, wanafungiwa marefa, wanashushwa daraja marefa. Inatoa picha kwamba kuna maamuzi ambayo yanakuwa sio sawa, lakini mimi sina nafasi ya kuyazungumza hayo na siwezi kuingilia. Kuna mamlaka zinafanya kazi yake, nadhani watapitia, kama kuna makosa basi wataenda kuyarekebisha. Lakini kimsingi sisi kama timu tunajivunia kwa performance nzuri, wachezaji wetu wamecheza vizuri, walikuwa na determination nzuri ya kupata matokeo ya ushindi, na utulivu tu kidogo ungeweza kuturahisishia kupata matokeo ya ushindi, lakini ni matokeo ya mpira, si mazuri, lakini tunayapokea, tunajipanga kwa ajili ya matokeo michezo mingine inayofuata.
Naam, Massanza, Singida ni moja kati ya timu ambazo zinatazamwa kwa ukubwa sana, kwa maana zina wachezaji wazuri, benchi la ufundi zuri, lakini timu ambazo zinatajwa kuwa ni timu kongwe zimekuja hapa zimeokota alama zote tatu dhidi ya timu ambayo inatajwa kuwa ni miongoni mwa timu nzuri. Pengine sasa inawaumiza kiasi gani?
Timu yetu imezidi kuimarika na tunaamini bado tuna safari ndefu ya kufanya vizuri na tutafanya vizuri kwenye michezo mingine inayokuja.
Msemaji, jana Ahmed alizungumza kwamba uwanja huu haujashuhudia raza ya mnyama. Kama sasa akasema kama leo ndo watauzindua na wamefanikiwa bwana.
Si yule pale Ahmed Au uwanja ushazinduliwa siku nyingi.
Kwa kuwa wao hawakucheza hapa.
Uwanja ushazinduliwa siku nyingi. Hakuna mtu mwenye mamlaka ya kutangaza kuuzindua uwanja wa Airtel Stadium. Ulishazinduliwa hapa, tulishacheza mechi yetu ya kwanza hapa tukashinda, tukacheza mechi ya pili tukashinda, tukacheza mechi ya tatu tukashinda. Unazindua nini tena hapo? Uwanja ulishazinduliwa siku nyingi, hawa wamekuja wageni katika uwanja huu na tumewakaribisha. Uzuri wamepata matokeo mazuri, tunawapongeza, lakini sisi tunafahamu tuna mechi ya marudiano. Popote ambapo watachagua uwanja kwenye mechi ya marudiano, tutaenda kuruka nao kutafuta matokeo ya ushindi.
Kama hiki ni kisasi mnakiweka sasa.
Lazima. So wametufunga kwetu na sisi tunaweza kufunga kwao. Kama wameweza kupata matokeo kwetu, na sisi tunaweza kupata matokeo kwao.
Neno moja sasa kwa wana Singida.
Niwape pole kwa matokeo haya, najua hawakuyafurahia na wasiingie kwenye mitego ya kulalamika sana kuhusiana na vitu vinavyotokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kama wanaweza kupaza sauti ambayo italeta mabadiliko wapaze sauti. Lakini kama wataona wanapaza sauti alafu mabadiliko hayatatokea, basi wajifunze kuona kwamba mpira wetu ndivyo ulivyo, kuna changamoto zake nyingi, na bodi ya ligi pamoja na TFF wanajitahidi kila siku kuendelea kuzifanyia kazi, na tulipokee, tujipange kwa ajili ya michezo mingine.
Shukrani na kila la heri.
Sasa ilikuwa good game. Kila ambaye amefika kushuhudia mchezo wa leo ameenjoy, na ilikuwa ni mechi ambayo ina ushindani mkubwa kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho wa mchezo. Tumepoteza, naenda kujipanga kwa ajili ya michezo inayofuata.
Wapi nadhani Simba labda waliwazidi leo na mkahisi kama wamezidiwa?
No, walifahamu ugumu wa mechi na kweli sisi mechi zetu na Simba zinakuwaga ngumu sana kwa sababu Simba huwa wanatukamia.
Sio nyinyi mnawakamia wao.
Wanatukamia sana. Simeona walivyotukamia hapa, wanatukamia sana. Kwa hiyo wanafanya mechi zetu zinakuwa ngumu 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 ngumu. Lakini pia nadhani sasa hivi naona mjadala unachoendelea mtandaoni si afya sana kwenye mpira wa Tanzania kwamba kila mechi inapoisha fulani basi wanaotrend marefa, wanafungiwa marefa, wanashushwa daraja marefa. Inatoa picha kwamba kuna maamuzi ambayo yanakuwa sio sawa, lakini mimi sina nafasi ya kuyazungumza hayo na siwezi kuingilia. Kuna mamlaka zinafanya kazi yake, nadhani watapitia, kama kuna makosa basi wataenda kuyarekebisha. Lakini kimsingi sisi kama timu tunajivunia kwa performance nzuri, wachezaji wetu wamecheza vizuri, walikuwa na determination nzuri ya kupata matokeo ya ushindi, na utulivu tu kidogo ungeweza kuturahisishia kupata matokeo ya ushindi, lakini ni matokeo ya mpira, si mazuri, lakini tunayapokea, tunajipanga kwa ajili ya matokeo michezo mingine inayofuata.
Naam, Massanza, Singida ni moja kati ya timu ambazo zinatazamwa kwa ukubwa sana, kwa maana zina wachezaji wazuri, benchi la ufundi zuri, lakini timu ambazo zinatajwa kuwa ni timu kongwe zimekuja hapa zimeokota alama zote tatu dhidi ya timu ambayo inatajwa kuwa ni miongoni mwa timu nzuri. Pengine sasa inawaumiza kiasi gani?
Timu yetu imezidi kuimarika na tunaamini bado tuna safari ndefu ya kufanya vizuri na tutafanya vizuri kwenye michezo mingine inayokuja.
Msemaji, jana Ahmed alizungumza kwamba uwanja huu haujashuhudia raza ya mnyama. Kama sasa akasema Kama leo ndo watauzindua na wamefanikiwa bwana.
Si yule pale Ahmed Au uwanja ushazinduliwa siku nyingi.
Kwa wao hawakucheza hapa.
Uwanja ushazinduliwa siku nyingi. Hakuna mtu mwenye mamlaka ya kutangaza kuuzindua uwanja wa Airtel Stadium. Ulishazinduliwa hapa, tulishacheza mechi yetu ya kwanza hapa tukashinda, tukacheza mechi ya pili tukashinda, tukacheza mechi ya tatu tukashinda. Unazindua nini tena hapo? Uwanja ulishazinduliwa siku nyingi, hawa wamekuja wageni katika uwanja huu na tumewakaribisha. Uzuri wamepata matokeo mazuri, tunawapongeza, lakini sisi tunafahamu tuna mechi ya marudiano. Popote ambapo watachagua uwanja kwenye mechi ya marudiano, tutaenda kuruka nao kutafuta matokeo ya ushindi.
Kama hiki ni kisasi mnakiweka sasa.
Lazima. So wametufunga kwetu na sisi tunaweza kufunga kwao. Kama wameweza kupata matokeo kwetu, na sisi tunaweza kupata matokeo kwao.
Neno moja sasa kwa wana Singida.
Niwape pole kwa matokeo haya, najua hawakuyafurahia na wasiingie kwenye mitego ya kulalamika sana kuhusiana na vitu vinavyotokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kama wanaweza kupaza sauti ambayo italeta mabadiliko wapaze sauti. Lakini kama wataona wanapaza sauti alafu mabadiliko hayatatokea, basi wajifunze kuona kwamba mpira wetu ndivyo ulivyo, kuna changamoto zake nyingi, na bodi ya ligi pamoja na TFF wanajitahidi kila siku kuendelea kuzifanyia kazi, na tulipokee, tujipange kwa ajili ya michezo mingine.
Shukrani na kila la heri.